Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, leo hii walillahi alhamdu tupo Ole Kianga hapa markazi pamoja na kina mama kwa ajili ya kusaidiana kwenye njia za kheri. Na leo hii tutakuwa tunasoma kwenye kitabu kinachoitwa Hijabul Mar'atil Muslima. Hijabul Mar'atil Muslima, kitabu yenyewe ndicho hiki, hifadhi ima hijabu ya mwanamke aliye Muislamu. Na leo hii darasa letu bado litakuwa linahusiana na uharamu wa kumwangalia mwanamke ajnabii pasina sababu za kisheria ambazo tutakuja kuziona huko mbele. Na tunaondokea ukurasa namba 27 juu ya kuonyeshea uharamu wa kumwangalia mwanamke ajnabii au hata yeye mwanamke kumwangalia mwanamume ajnabii pasina sababu zile ambazo tutazitaja huko mbele. Na tunaanzia kwa kusema hivi: wa akhraja Ibn Hajar al-Asqalani, na ametoa hadithi Ibn Hajar al-Asqalani. Wa akhraja Ibn Hajar al-Asqalani hadithan, na hakika ameitoa Ibn Hajar al-Asqalani hadithi, kwa maana kaipokea na kwamba iko huko fi Fathil Bari, katika kitabu Fathul Bari alipokuwa anasherehesha, ambao ni sharhu Sahihi al-Bukhari. Hadithi hiyo inasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema, man nadhara ila mra'atin, mtu atakayemwangalia mwanamke. Man nadhara ila mra'atin, mtu atakayemwangalia mwanamke, nadharatan haraman, mwangalie wa haram, si wa halali. Si kwamba yeye labda ni mwalimu anamwangalia mwanafunzi kwa dharura ya kumfahamisha, wala sio kwamba labda mwajiri anamwangalia mwanamke yule kama ni mwajiriwa wake, wala si kwa sababu yule mwanamke anamwangalia kwa kumfanyia tiba au kwa lengo la kumposha na kadhalika, tutaona huko mbele. Akawa anamwangalia tu mwenyewe kujifurahisha kupitia macho yake hadi akili yake. Man nadhara ila mra'atin, mtu atakaye muangalia mwanamke, nadharatan haraman, mtazamo wa haramu, hashallahu ainaihi, atakwenda kuyaziba Mwenyezi Mungu macho yake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, bimasamira min narin, kwa misumari ya moto, hata yaqdiya Allahu, mpaka ahukumu Mwenyezi Mungu, baina alkhalqi, kati ya viumbe. Tushaangamia sisi wanaume kwa hali hii, kwa sababu ndo tumezoea. Usipomwangalia hivi, una simu yako umemdownload, unamwangalia. Ndo wanaume wengi tulivyo, tunawasemea wale wengine pia. Sasa ni mahali petu kusikiliza kwa umakini sana kwamba Mtume amesema, man nadhara ila mra'atin, mtu atakayemwangalia mwanamke, nadharatan haraman, mtazamo wa haram, si wa haki, hashallahu ainaihi, atakwenda kuyaziba Mwenyezi Mungu macho yake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, bimasamira min narin, kwa misumari ya moto, hata yaqdiya Allahu baina alkhalqi, mpaka Mungu amalize kuhukumu viumbe. Thumma yu'maru bihi ila nnari, kisha ataamrishwa mwanamme huyo kuenda motoni, illa an yatuba, isipokuwa atakapotubia, Akajikomesha kwa Mungu kwa kumwambia, Rabbi, mimi mja wako nisiadabu, nisiheshima, fedhuli, nimewaangalia wanawake wengi kwa njia sio ya kuwatamani, ya kuwapenda, na kuomba ya Rabbi unisamehe makosa haya, sitofanya tena. Na awe ni mkweli huyo mwanamme. Lakini kama mwanamme anawaangalia wanawake sawa kwa kupiga hayo mananda kwenye harusi au sehemu yoyote ile ya live, sawa iwe kwenye simu, kwenye TV, basi ni hatari. Lakini kama hili lilivyo na kwa mwanamke liko mfano huu. Wa ala kulli nadhratin, na juu ya kila mtazamo mwanamme aliyomwangalia mwanamke kwa njia haramu, lafhatun, unamvuke, min lafahati jahannama, katika mivuke ya moto wa jahannam. Tumefahamiana eh? Tulieni bu. Wa ala kulli nadhratin, na juu ya kila mtazamo ambao mwanamume atamwangalia mwanamke kwa njia haramu, lafhatun, unamvuke, lafhatun, unamvuke, yani una upepo, min lafahati jahannama, katika mvuke wa moto wa jahannam. Kwa kila ule mtazamo ambao mwanamume kamwangalia mwanamke kwa njia haramu, basi utamwendea mvuke moto ule. Umefahamiana? Unaunguza nini? Uso wake. Ni nani kati yetu sisi kasalimika na hilo? Na wewe kama umeolewa ndo hivyo hivyo, umemwangalia mwanamume mwingine kwa kumtamani, basi na wewe una mfano wa haya. Kwa hiyo ni mahali petu tutubieni, tuna makosa mengi. Mwanadamu hata akifika umri huu tulio, huwa ana shehena ya dhambi na thawabu anazo, lakini ayakumbuke zaidi makosa yake, atubie, kwa sababu anakoelekea kushakuwa karibu kuliko kule alikotokana nako. Tumefahamiana eh? Tunamalizia kwa kusema waqad abbara anhu nabiyu, na hakika amezingatia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama, hilo la kuangalia hilo, bizina alaini, kuwa ni zina ya jicho, kwamba jicho huwa linafanya zina eh? Ile kuangalia ambapo si halali yake kuangalia. Waqad abbara anhu nabiyu, na hakika amelizingatia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo la kumwangalia mwanamke kwa njia isiyo ya halali, bizina alaini, kwa zina ya jicho, kwamba jicho litakuwa limefanya zina. Faqad warada, na hakika imekuja hadithi fi sahihaini, katika sahihi mbili, Sahihi Muslim na Sahihu al-Bukhari. Hakika imekuja hadithi kutoka katika sahihi mbili, yani Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Hadithi hiyo inasema kwamba Mtume amesema, kutiba ala ibni adama, imeandikwa juu ya mwanadamu, hadhuhu minazina, sehemu yake ya zina. Kutiba ala ibni adama, imeandikwa juu ya kila mwanadamu, hadhuhu minazina, sehemu yake ya zina. Adraka dhalika, ataipata hiyo kutaka asitake. La mahalata, hapana nini shaka. Mimi ninaweza nikaipata kwenu na nyinyi mkaipata kwangu. Umeikosa hapa, utaipata kwa nani? Kwa mwingine, hapana shaka. Tumefahamiana eh? Kutiba ala ibni adama, imeandikwa juu ya mwanadamu, hadhuhu mina zina, sehemu yake ya zina. Adraka, ataipata, adraka dhalika, ataipata hiyo, la mahalata, hapana wasiwasi, hapana shaka. Huna vya kufanya jicho lako lisipate sehemu hiyo, labda uwe ni kipofu. Fazina alaini, zina ya jicho, annadharu, ni kuangalia. Lakini yawezekana hata hilo jicho huna, utapata mengine. Fazina alaini, zina ya jicho, annadharu, ni kuangalia. Sipo litakuwa ile kuangalia chap, ule uangalizi wa mara moja, kosa lile, na ndio ikawa kwa kosa lile unasamehewa, usirejeshe tena, na wala usiwe mtazamo tena wa kushangaa, jicho lako lipo tu. Wa zina lisani, na zina ya ulimi, ya nutku, ni kutamka.
Yule mwanamme kumtamkia mwanamke maneno yasiyo ya halali, au yeye mwanamke kumtamkia mwanamme maneno yasiyo ya halali. Wa zina aludhunaini, na zina ya masikio mawili, alistimau ni kusikiliza. Anasema mwanamke au mwanamme mmoja anasikiliza. Ujua ushafanyia dhulma nini masikio yako, kama ulivyofanyia dhulma ulimi wako, kama ulivyofanyia dhulma macho yako. Tumefahamiana? Wa zina alyadaini, na zina ya mikono miwili, albatshu ni kukamata. Huenda madhambi yameendelea ukamgusa mtu, ushazini, si wa kupigwa mikwaju, lakini una dhambi nyingi. Wa zina rijlaini, na zina miguu miwili, alkhuta ni kuenda, umemwendea mtu pengine mmeagana. Wa zina rijlaini, na zina miguu miwili, alkhuta ni kuenda. Wanafsu tatamanna, nafsi nayo inafanya kosa, inatamani. Watashtahi, na inapenda, pengine kwa sababu imesikia sauti au imeona. Wanafsu, na nafsi, roho hiyo, tamanna, hiyo huwa inatamani. Wanafsu tamanna, na nafsi inatamani. Watashtahi, na inapenda. Walfarju, na uchi huo, bwana mkubwa huo au bibi mkubwa, yasduku, utasadikisha dhalika, hiyo zina, wayakdhibuhu, na utakadhibisha. Tumefahamiana? Walfarju yasduku, na uchi utasadikisha dhalika, tendo hilo, kwa sababu hisia zote zitakuja huko sasa. Wayakdhibuhu, na utakadhibisha, ima utazini, ima itakuwa haukuzini, lakini umepata hisia, hatimaye wewe umefanya madhambi kutoka macho hadi uchi. Pengine utatumbukia kwenye kisima cha maangamizi kuzini, au utakuwa hukutumbukia, lakini itakuwa kila kiungo kimehusika kwenye zina. Tunamalizia paragrafu hiyo. Walmu'minu yu'jaru, na mu'mini hulipwa, ala ghalli albasari, juu ya kuinamisha jicho lake. Hapa tutaweka so patabidi tusome na hadithi iliyo mbele. Kwa hiyo kwa muhtasari tulilolisoma muda huu bado ni mwendelezo wa uharamu wa mwanamme kumwangalia mwanamke kwa njia ya haramu, kinyume na baadhi ya njia hizo tulizozitaja na zile ambazo zitatajwa huko mbele. Lakini kama linavyoonekana hilo ni la hatari kwa mwanamme, ni la hatari vile vile kwa mwanamke. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuinamisha macho yetu. Tutakosea kama ni wanadamu, hapana budi, lakini isiwe kwa njia ya kukusudia. Na ni wajibu wetu kutubia, na bado tutakuwa tunaona kadiri ya utakavyokuwa unajihifadhi ndivyo ambavyo Mungu atakuwa anakulipa, hakutesi, bali Mungu hakuamrishi jambo ufanye isipokuwa ni kwa maslaha ya kwako mwenyewe kwanza, lakini na hakukatazi jambo isipokuwa jambo hilo lina madhara ya kwako mwenyewe kwanza, na henda likawa litaleta madhara kwa wenzako pia. Kwa hiyo tutaweka hapo. Tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha ndani ya muda huu kuwepo mahali kama hapa kwenye kiwanja katika viwanja vya peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuki ufahamu mwema na kufanyia kazi haya yote tuliyosoma, na ardhi hii iende ikatushuhudie kwa kheri siku ya Kiyama, na hatimaye tuingizwe peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.